Ukituona sisi kaa mbali kabisa. Tuite Kipesile Brothers.
Kipesile Brothers. Da. Yaani tangu nifungue kwenye ule mti, nilikuwa natamani nitoke ili niende mtaani, ila nilikuwa sina uwezo kutoka. Na tunamshukuru Mungu umekuokoa. Kwa tumekumisi uwepo wako.
Raundi hii tumejipanga haswa. Sasa tutawapelekea moto mpaka mshangae.
Ndiyo mkuu, ni watoto wadogo sana.
Sikilizeni nyie, msituone sisi watoto wadogo, ila jaribuni tuone.
Sikia, nyinyi mnajikuta sio watoto watu wazima. Subiri sasa tuwaonyeshe. Mbona hii ya moto hii?
Mmeshindwa? Je, tuwape yetu.
Mkuu! Mkuu Kikoti!
Mkuu Kikoti! Eti sijui kikoti, sijui kofia.
Mmetokea wapi? Na nani kawafundisha uchawi ukiwa wadogo kiasi hiki? Na nyinyi mnashindwa na vitoto vidogo hivi?
Mkuu, vina nguvu hivi.
Mnamfezesha Mkuu Kikoti. Hawa ni watoto wadogo sana. Mkuu Kikoti, fanya kazi yako.
Imetokea wapi? Mbavu sana.
Kipesile!
Kipesile, Kipesile ndio kiumbe gani hicho? Eh? Na kiumbe kinaitwa Kipesile? Ni vitoto. Haya. Na wewe pia umetokea wapi?
Mkuu ana nguvu huyo. Wa moto.
Hebu muoneshe mkuu. Hatutaki fezea.
Wewe umetokea wapi? Mbona sijakuona kuona kwenye hiki kijiji?
Si ndio umeniona leo? Ngoja nikuoneshe kazi.
Wewe. Wewe kitoto. Umenulia watu wangu? Eh? Mbavu. Haiwezekani. Eh? Kitoto kimetokea wapi? Kina nguvu aina gani? Ngoja nikajipanga upya.
Mguu wake, mguu wetu. Tunamfuata kwa huko, lazima tumwangamize. Atucheki na kima.
Dada, samani, njoo mara moja. Karibu ukae. Sogea tu karibu yangu, usiniogope. Mambo
Poa.
mzima eh?
Mzima.
Ah, dada samani, usinione nimekaa hapa. Muda wote huu nilikuwa nakusubiri wewe tu. Unajua, nafikiri hii sura sio mara ya kwanza kuiona, si ndio? Mara ya mwisho mimi na wewe nakumbuka tulikutana, lakini kuna ujumbe ulinipatia. Lakini kwa bahati mbaya ule ujumbe bwana, siku ile mimi nikaupoteza. Na nikakaa nikafikiria mara nyingi sana picha yako na taswira ilikuwa inanijia kila wakati, nilikuwa nakufikiria wewe tu. Nikasema ngoja niende pale pale, huenda nitaonana naye. Na Mungu si Asumani bwana, nimeonana na wewe. Kiufupi nisiongee sana, nimetokea kukupenda sana.
Nilikupenda kabla hujaniambia kakaangu.
We. Ni kweli ulinipenda?
Yeah.
Ah, nashukuru kusikia hivyo kwa sababu hii sio mara yangu ya kwanza kuambiwa hivi na watu tofauti tofauti. Umeona, mimi napendwa sana. Na kwa nini napendwa? Baada ya kujua kwamba mimi usinione hivi ni mweusi tu, lakini mimi nimetokea India. Kina Sharkani wote tunapiga nao picha za pamoja. Kwa hiyo na chembe chembe fulani hivi za mahaba ya Kihindi. Kwa hiyo automatically tu unakuta kuna wadada wananipenda, lakini tu ndio hivyo mimi nawakataa. Lakini mapenzi yangu ya dhati kabisa mimi nimetokea kukupenda sana. Kwa hiyo mimi tu labda nikuaminishe kitu kimoja. Ukiwa na mimi, basi mahaba utapewa, utaingia chumvini, utaingia kwenye sukarini, yani utaingia kwenye kila aina ya mahaba. Yani utakuwa umependwa na utapendeka kweli kweli. Yani niamini. Kwa hiyo mimi nafikiri ili tuwasiliane vizuri nikuandikie namba yangu ya simu.
Kwani una haraka sana?
Sina haraka sana, ila tu vipi, ulikuwa una cha kuongezea?
Nikumbatie basi hata kidogo.
Oh, kumbato. Hamna shida kuhusu hilo tu, ni jambo dogo. Kuna makumbato mengi, lakini kwa siku ya leo, kwa ajili ndo siku ya kwanza, nitakupa kumbato la Kihindi, lakini kesho kutwa nitakupa la Kijapani. Vitu vya kawaida hivi. Mwili wako una joto.
Nashukuru kwa hilo.
Haina haja ya kushukuru, hivi ni vitu vya kawaida tu, ndo kwanza picha linaanza. Yaani kama kitabu basi ni kwenye aliomo. Basi lete nikuandikie namba yangu ili baadaye tuwasiliane vizuri. Mimi nimeiacha, ukipenda utaisave mwenyewe kwamba Katiti Kazuzumbwi, mtoto wa Chinjengu, mjukuu wa Kamba Ulaya, aka Sharkani wa Bongo.
Basi nashukuru.
Basi sawa, na mimi pia nilikuwa na ombi kidogo. Vipi jioni labda kidogo tunaweza tukakutana sehemu nini, tupashe miili yetu nini, tupate kajoto.
Kwa hilo sina shida. Kuwa huru.
Basi hamna shida. Mimi nafikiri mawasiliano kwa kuwa nimesha kuachia hapo, tutawasiliana.
Basi sawa, nashukuru.
Okay, poa. Unaweza ukaenda.
Haya, bye.
Wacha. Mtoto kabila gani huyo? Kia Mungu nyie. Mtoto namkumbatia kabisa na naona kabisa joto. Katiti Kazuzumbwi we. Oh.
Madam Dona.
Karibu.
Oh, nashukuru sana Madam Dona. Unajua nilikuwa nimekaa pale nyumbani nikasema kwa nini nisiende nikamsalimie Madam Dona? Nimekuja kidogo hapa nikusalimie wewe pamoja na wale marafiki zangu. Wapo kwanza?
Wanangu mimi? Vipi umewamisi?
Nimewamisi sana. Unajua sasa hivi wamekuwa ni watu wa karibu sana kwangu. Ninawapenda sana.
Wameenda shule.
Oh, kumbe leo ni Ijumaa.
Yeah.
Vipi, mbona kama haupo sawa? Umetoka kulala au?
Leo tu nimeamka vibaya.
Oh.
So najihisi siko sawa tu.
Jambo lingine tu Madam Dona, nitaka nikwambie. Madam Dona, wewe ni mzuri eti.
Sawa, mimi niseme nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu naweza kusema wewe ndio mwanamume wa kwanza kunisifia.
Nashukuru sana kwa kunipa hizo sifa kwa sababu sio wanaume wote wakamsifia mwanamke alafu pia wakasifiwa. Kwa hiyo na mimi pia narudisha sifa kwako. Una macho mazuri.
Kweli. Bwana.
Wewe Dona,
Naona aibu.
amna, usijisikie aibu. Alafu pia ukifanya hivyo mdomo wako ndo unazidi kuniacha hoi mwenzio.
Bwana wewe, mimi naona aibu.
Amna, usijisikie aibu.
Sana nafurahi kusikia hivyo.
Oh. Nashukuru sana, lakini vipi Madam Dona, hakuna chochote labda ulichovutiwa kwangu?
Ndevu zako.
Oh, wow. Oh. Nashukuru sana kwa kunisifia. Unajua sio wanaume wote wenye ndevu, na sisi wanaume wenye ndevu za mzunguko hivi liduara huwa mara nyingi tuna nyota ya fedha. Kwa hiyo natumai tukiwa mimi na wewe wapenzi, basi ndani yetu kuna utajiri, na kitu ambacho ukijua ukimfuatilia hata Bakhresa ana ndevu za duara. Kwa hiyo watu wenye ndevu za namna hii sisi huwa tuna nyota ya fedha.
Na jingine. Macho yako.
Oh. Oh. Nashukuru sana kwa kunipa hizo sifa Dona. Na ulivyosema hivyo kuhusu macho umenikumbusha mbali sana. Unajua kipindi mimi nipo mtoto, mamangu alikuwa anafanya kitu kimoja. Ikifika mida ya saa 10 ananitoa nje pale, ananitolea na mkeka mwenyewe, ananikalisha pale, anaweka na kikapu cha fedha pale. Kwa hiyo watu wanakuja kunitazama macho yangu, wanaweka 200, 300 kwa ajili ya macho tu. Kwa hiyo yani ulivyonisifia wewe umenikumbusha mbali sana. Unakuta paka mama ikifika saa 10 na saa ngapi? Ikifika kwenye mida ya saa 2, saa 3, basi anakusanya yale maokoto, unakuta siku hiyo nakumbuka alitoka kama na 50,000 hivi.
Ah, kweli. Basi sawa. Kwa hiyo unataka kusema nini?
Oh. Kwa jinsi nilivyoongea nafikiri labda tu nipigilie msumari wa mwisho ni kwamba mimi nakupenda.
Una uhakika? Na unanihakikishia kabisa kama unanipenda utaishi na watoto wangu vizuri?
Namaanisha na kitu tu ambacho kijui. Yaani nakupenda wewe pamoja na wale watoto. Unajua nataka niwe baba bora, lakini pia mwenye malezi bora, niweze kuwalinda watoto, niwaepushe na majanga yote madogo madogo, labda maradhi, sijui nini. Mimi nitawanunulia nguo, yani kila kitu kitakuwa bie bie. Na kitu kingine tu labda nikwambie, achana na huyo Chakunambi. Oh. Oh. Najihisi kama ni mwanaume mwenye bahati sana kwako. Wewe ni mwanamke wa kwanza kunishika kichwani toka nibatizwe na yule mchungaji. Leo wewe nawe pia umeniwekea mikono kichwani. Ni maana kwamba umenifanya upya. Nakupenda sana Dona.
Kwa hiyo wewe umekuja kunijaribu, sio?
Yaani umekuja hapo unaongea, unabwatuka eti unanipenda, eti maneno kibao. Kumbe nia yako ni kuja kuwachunguza watoto wangu, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Kama nia yako ni hiyo, basi nenda katafute kazi.
Mbona nashindwa kukuelewa? Na ukishangalia nimekupa misingi yote ya kwamba mimi namaanisha kukupenda Dona. Mbona kama unanifikiria vibaya? Mimi sina lengo baya labda la kuwapeleleza watoto ili nifaidike na nini? Ili nipate kitu gani? Mi lengo langu niishi na wewe na watoto pamoja.
Katafute kazi ya kufanya, au uende shamba ukalime utegemee kupata mavuno. Ila kuhusu watoto wangu kamwe hautakuja kuwaweza. Sijui utakuwa umenielewa.
Lakini mimi nilikuwa na nia nzuri.
Aise, naomba uende.
Nilikuwa na nia nzuri na wewe lakini
Nenda. Sijui unanielewa, sitaki kuona.
Nyauba.
Karibu. Niko poa, karibu. Mzima kwa.
Mzima, sijui wewe.
Haya, niambie tena kilichokuleta.
Yaani kuna kitu kimenileta kwako. Na rafiki yangu anakupenda sana. Kaniagiza kwako, anataka kuongea na wewe.
Yaani rafiki yangu, kwa kusema kweli mimi siwezi kutoka. Ile siku yenyewe tulivyoenda kule klabu, kaka alijua. Isitoshe rafiki yangu, yaani mimi siwezi kutoka hapa. Maana kaka akija akijua, atakuja kunivunja miguu.
Tumefikia huko tena. Yaani Emi, mimi nimetoka huko kote nilipotoka. Nimekuja kwa Emi. Utoke dakika moja tu naenda kuongea naye unarudi. Kakako atajuaje kama wewe umetoka?
Sio hivyo, afu isitoshe yuko ndani. Hapa yenyewe akija akikusikia, itakuwa utaleta balaa nyingine.
Yaani Emi bwana, yaani wewe na kakako tu, kakako. Aya, sawa. Ukitoka dakika moja hapa yeye atajuaje kama wewe umetoka? Dakika moja tu, Yesu upo ndani.
Yaani hapa kwanza ni Poza peke yake tu ndo anayekujali. Maana kaka ndo anapendaga sana kumtumatuma.
Sawa, rafiki yangu.
Nenda nenda nenda, tutakuja kuonana hata siku nyingine. Si unajua kaka jinsi alivyo, akija akikukuta hapa.
Basi sawa. Haya, bye.
Aya, nenda. Tutakuja kuonana hata kesho.
Hello. Oi.
Pita, mlango upo wazi.
Oh, upo wazi kumbe. Za saizi.
Nzuri. Hivi mbona simuelewa wewe? Mbona unashindwa kuelewa? Alafu nilikuongelea lugha ya Kiswahili tu. Pia umeshindwa kunielewa. Eti. Yaani bado tu ukomi. Mara mwisho kuja nilikwambiaje?
Madam Dona, kwanza kabla yote naomba unisamehe sana, nisamehe sana. Kwa sababu ujio wangu wa mwanzo haukuwa wa heri. Lakini ujio wangu wa sasa hivi ni wa heri kabisa, na isitoshe nimekuletea na zawadi, mazagazaga kama yote yapo kwenye kifungashio hichi.
Sina shida ya zawadi zako. Yaani kitu ambacho nataka nikijue hapa, umefuata nini?
Madam Donna, kama nilivyokuambia, ujio wangu wa sasa hivi ni tofauti na wa mwanzo. Na mwanzoni nilikuja kwa ajili ya kuwapeleleza wale watoto, lakini kwa sasa hivi kidogo imekuwa tofauti. Nimekuletea mazagazaga, lakini pia kueleza hisia zangu kwako. Nimetokea kukupenda sana Donna. Mi sina lengo na wale watoto, na sasa hivi nimekata kabisa, mimi sitowafuatilia tena wale watoto, ila mi lengo langu ni wewe.
Sawa, lete.
Angalia humu kuna vile vitu ambavyo nyinyi wenyewe huwa mnavipenda. Nimekutilia apple, kuna yogurt, lakini pia kuna rangi zile ambazo napenda kujipaka kwenye miguu. Nimekuletea kama vidude vitatu vile, si vinaitwaje wenyewe mnavijua.
Oh, wow. Asante sana.
Nashukuru, na nimekuja hapa kwa sababu nimepata taarifa kwamba mumeo amesafiri. Labda unihakikishie ni kweli amesafiri?
Wewe umejuaje kama mume wangu amesafiri? Na nani amekwambia taarifa hizi?
Donna, yani binadamu watakunyima chakula tu, ila maneno haunyimwi, nimeambiwa huko nje. Unajua, yani utaweza ukawa unazungumziwa na watu bila wewe kujua kwamba unazungumziwa. Si unajua binadamu wanavyopenda maneno maneno.
Naomba tuachane na habari za huyo mtu. Ila nimeamini kweli unaweza ukatembea barabarani, kumbe watu wanakuwa wanajua kila kitu kukuhusu wewe bila wewe kujua.
Hey, watu wanajua taarifa zako kulikoni wewe unavyojijua. Binadamu hajawahi kukaukiwa na maneno.
Sawa, nisingependa tumzungumzie huyo mtu. Na kusikiliza.
Unajua, ningeomba kidogo uniambie vizuri, kwa sababu unaona kama usije ukawa umechukua tu umevutiwa na maepo na yogurt iliyopo humu afu kumbe hujanipenda. Ni kweli umenipenda Donna?
Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Umeona vitu kwangu havina thamani yoyote. Kitu ambacho nahitaji kwenye maisha yangu ni amani ya moyo wangu. Kwa hiyo kama utakuwa unamaanisha hicho ambacho unaongea, basi mimi sina budi kukukabidhi moyo wangu, kwa sababu hapa katikati nimekuwa ni mtu wa mawazo mpaka nashindwa kuongea, ila kama utakuwa unamaanisha, basi hata mimi pia namaanisha.
Labda tu ni kuhakikishie hilo. Mi ni mwanaume yule ambaye najua kupenda, sijui kuacha. Na ukiwa na mimi hutojutia. Na kitu kingine ambacho labda ni kuahidi, mimi nitakupenda kuliko ni mume wako anavyokupenda. Nitakupa vitu ambavyo mume wako hajawahi kukupa. Yaani nitakupa vitu vipya vipya. Staili zote nitakupa za tofauti.
Bana,
Ni kweli tu, ila tu unihakikishie pia kama utanipenda kwa dhati. Na kwa kuwa mume wako kasafiri, sijajua labda anarudi lini. Anarudi lini?
mimi hata sijajua, kwa sababu ameondoka hapa tukiwa hatupo sawa.
Hujajua. Oh, mmegombana.
Ndio.
Sasa hapo mimi ndo muda wangu wa kucheza kama Pele. Na uzuri, kwa hiyo hata hapa nitaweza nikaanza kujimilikisha kama baba mwenye nyumba. Aisee.
Wewe jisikie tu kama upo nyumbani, sawa?
Ndio.
Kwa sababu yeye hawezi kuja bila kuniambia.
Oh. Sasa basi hamna shida. Nafikiri toka leo uanze kuniita mimi Baba Edgar.
Usijali.
Eti. Nimefurahi kusikia hivyo. Basi nafikiri mi niende, nitarudi kwa wakati mwingine.
Uende bwana.
Vipi? Usijisikie unyonge ukiwa na mimi. Kama nilivyokuambia, ndo kwanza tunaanza ukurasa mpya wa maisha. Sawa? Mimi niende basi. Tutakutwa.
Aje.
Aje kweli.
Ndio.
Twende ndani.
Twende.
Haya.
Ukituona sisi kaa mbali kabisa. Tuite Kipesile Brothers.
Kipesile Brothers.
Yeah.